Hello my lovers wa Kadala Poultry Farm. Kama kawaida nilisema kwamba nitawaletea somo la mpera, majani ya mpera na mizizi yake. Leo somo letu ndo hili. Kama unavyoona hii hapa tayari ni dawa, tushaichanganya, tushaitengeneza tayari kwa kunywewa. So tunachofanya hapa sasa, nataka tu nikuonyeshe. Let me do this. Nataka tu nikuonyeshe baada ya kuitengeneza inakuwa na muonekano huu hapa. Umeiona eh? Ehe. Sasa dawa yetu hii ndio iko tayari. Sasa unachotakiwa kufanya my lovers, unatakiwa kuchukua majani ya mpera na mizizi yake, unaiosha vizuri. Ukisha kuiosha vizuri tayari unaikatakata, unaitwanga vizuri. Sasa utaamua ukatekate kwanza ndo uoshe au uoshe kwanza ndo ukatekate, utaamua wewe. Sawa, utaikatakata, utaiosha vizuri, unakatakata haya majani mpaka mizizi, maana yake hakuna kitu utaacha hapa, sawa? Hakuna kitu utatupa katika huu mmea, na unaona nimeung'oa kutoka kwenye mizizi, sawa? Umeona eh? Tunahitaji hii mizizi kwa ajili ya fibers, kwa ajili ya nyuzi nyuzi zile ambazo zinasaidia kwenda kufanya digestion system kuwa rahisi kwa kuku anapopata chakula. Na unajua chakula chao kinachanganywa mavyakula mengi mengi mengi, ma ingredients mengi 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 mengi, na pia hujui huyo kuku ana tatizo gani la kiafya. Kwa hiyo wakati mwingine digestion inakuwa ni shida kwao, kama vile binadamu anapopata shida ya kupata choo kutokana na digestion haifanyi kazi vizuri, unashauriwa kula mapapai na unaenda kupata choo vizuri sana. So hii kwa sababu ina fibers, ina nyuzi nyuzi, inaenda kusaidia kwa huyu kuku kwenda kufanya mmeng'enyo mzuri wa chakula na digestion inafanya kazi vizuri, sawa. Kwa hiyo utayaosha, utayakatakata vizuri, then utaya blendi kama una blender au ukiamua kublendi au unayatwanga kwenye kinu. Mimi nimetwanga kwenye kinu. Nimetwanga kwenye kinu kwa sababu nimeona nikitumia blender na kwa sababu natumia mpaka mizizi itaniharibia nini blender. So nimetumia kinu, nimetwanga vizuri sana na ndo nimepata maji haya hapa, maji safi kabisa. Lakini haya hapa majani haya siyatupi. Haya majani nitayaweka juani, alafu baadaye nitaenda kuyachanganya kwenye chakula. Hayatakauka sana, yanyauke tu, alafu nitaenda kuchanganya kwenye mchanganyiko wa chakula watakachokuwa wanakula jioni. Kwa hiyo watakula na haya majani pia kwenye chakula bila wao kujua ni nini wamechanganyiwa. Tunaelewana? Ninaposema nyuzi nyuzi ndio unaona tujiti twembamba twembamba tu. Kwenye majani kuna tujiti twembamba, kwenye mizizi yenyewe kuna tujiti twembamba. So unaposema fibers ni hizi zinaenda kusaidia sana kufanya mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia huu mpera unasaidia kuponya ugonjwa wa matumbo, typhoid. Sawa eh? Unaenda kuponya ugonjwa wa matumbo, lakini pia una vitamini nyingi sana kama ambavyo nimesema A, B, C na E. Lakini pia huu mpera unakusaidia kuongeza protini kwa kuku wako. Kwa hiyo kuku wako anakuwa anapata makundi mbalimbali ya vyakula, madini yanapatikana katika huu mpera. Yaani usidharau kabisa haya majani, kama ambavyo nimekuwa nikikwambia wakati wote. Ukimpa mpera kuku wako siku 3, 4 mpaka 5 hapo, kama walikuwa wanaharisha harisha ovyo ovyo kule, kuharisha kuna kata. Unanielewa vizuri? Haijalishi wanaharisha ugonjwa gani, lakini kuharisha kuna kata. Kwa hiyo unaweza kuona kuku wako anaenda kuwa na afya nzuri kabisa kupitia huu mpera. Namna ya kutengeneza nimesema, unachukua, unaosha vizuri, unaukatakata, unautwanga, alafu unauchuja ukitaka. Ukitaka usichuje sawa tu, kwa sababu atakapokuwa anakunywa anakunywa na haya majani. Lakini kuku anajua kwamba hii ni dawa na hii sio dawa. Kwa hiyo anakunywa kwa kusuasua sana, hilo lisikupe shida. Angalizo, unapojiandaa kuwapa dawa za majani hizi, wanajua hata hii rangi wanaifahamu. Kwa hiyo unachotakiwa ujitahidi wasionje maji yoyote ambayo tofauti na ya dawa hii, kwa sababu wakionja maji yoyote ambayo tofauti na dawa hii, hii dawa hawatakunywa. Na hii dawa wanakunywa kwa muda mrefu. Yaani hapa simuona ni nusu lita, nusu lita 20 hapa, kama lita 11 hivi hapa. Haya maji yanaweza kafika mpaka kesho asubuhi. Unawapa chakula saa hizi, utawapa chakula jioni, mpaka kesho asubuhi anaweza akafika, kwa sababu kale kaukakasi kale kamimea kale kanawafanya wasichangamkie sana, na wanakunywa tu kwa sababu wana jinsi chakula kinakuwa kimewakaba. Tunaelewana? So usiweke maji kwenye lindoo kibao. Mimi hapa wako 104. Kwa hiyo maji yangu ndo yako hivi. So wewe kama wako 200 unaweza kuweka hata lita 20 tu ikajaa, inatosha sana, ili kwamba kuku wako wakapate tiba vizuri. Sasa kama ikitokea Saizi ni asubuhi, ninawawekea haya maji, sawa? Ninaenda kuwapatia. Ikitokea wamefanikiwa kuyamaliza labda around saa 8 hivi, saa 9, nataka kuwawekea maji mengine, usioshe vyombo. Hii dawa ule unga unga wake ule unatulia pale chini kwenye hiki kiplate. Unatulia hapa, wanapokuwa mmaliza maji, ukifungua chombo, unga ule unatulia hapa kama inavyotulia DCP. Usioshe. Chukua chombo hiki cha maji, kakisuuze tu hiki, tia maji, alafu tia hapa juu, kitoetoe hiyo dawa, irudishe tena humu. Wawekee tena hii dawa, waendelee kunywa mpaka ile nguvu yote ya dawa ile itaishia, wao wamesha kunywa. Na DCP hivyo hivyo, ukiwekea DCP asubuhi, alafu mchana wamemaliza maji, unahitaji kuongeza maji, usioshe. Wajazie tu maji hivyo hivyo ili ile DCP iliyoganda mle ndani iendelee kutumika, kwa sababu ni siku hiyo hiyo. Ila siku ya pili ikifika unaosha, kwa sababu tayari kunakuwa tayari kuna uchafu kwenye yale maji, na ili yasiweze kumletea huyo kuku wako nini magonjwa. Kwa hiyo ukifanya hivyo siku 3, siku 4, siku 5, utakuja kuona matokeo mazuri sana kwa ajili ya mpera. Kumbuka mpera ni dawa hata kwa binadamu. Watu wakiumwa tumbo wanachemsha mpera, wanatafuna majani, hata mstafeli pia wanatafuna. Kwa hiyo ni wewe tu, aidha utafune au uchemshe, ni wewe tu. Sasa sisi kwetu tunatwanga, lakini ukitaka pia kuyachemsha unachukua tu mengi unayachemsha kwenye sufuria lako kubwa, unasubiri yapoe, pia unawapa, nayo ni sawa tu. Ni namna nyingine pia ya kuwapatia kuku wako dawa hii, sawa. Kadhalika hata unapotengeneza mpapai, process ni hii hii. Ni wewe tu sasa kuchangamkia fursa. Kwa hiyo kufikia hapo, somo letu la mpera na mizizi yake limefikia mwisho, na sasa tunaenda kuwapatia hii dawa. Tunapokwenda kuwapatia hii dawa, lazima tuikoroge. Lazima tuikoroge ichanganyike vizuri kabisa. Alafu tunajaza kwenye vyombo vyetu. Naelewa bwana? Alafu tunajaza kwenye vyombo vyetu. Haijalishi vyombo vitakuwa 6, vitakuwa 3, haijalishi. Cha msingi tu kuku wako wawe wamepata hii dawa. Wakimaliza haya maji, then unakwenda kuwatafutia maji mengine, unawaongezea. Tunaelewana? Kwa hiyo mimi nitaweka vyombo vitatu tu au vinne kwa haya maji, siweki vyombo vingi. Na kuku wakubwa kama hawa kiukweli wanatakiwa wanywe maji kwenye vyombo vile vikubwa. Sasa mimi naweka vyombo vidogo kulingana na afya yangu ya kushindwa kuinua lile makopo yale makubwa, na ndio maana nawekea vyombo vidogo. So wewe kama una vijana, nunua vyombo vile vikubwa ili ukawekea maji wanakunywa kuanzia asubuhi at least mpaka jioni. Alafu jioni ndio unawekea maji mengine. Lakini kama na wewe unapambana na yale madumu uyawezi, basi unatumia vyombo kama hivi, ingawa wanamaliza mapema na unatakiwa uwekee tena maji. Usiwastavu kuku wako na kiu ya maji, kwa sababu unaweza ukakuta sasa wamekufa kwenye banda kwa sababu ya kukosa maji, kwa sababu ya kiu. Tunaelewana wapendwa? I love you so much. Thank you for watching. Thank you for subscribing. Ninashukuru kwa support yenu na ninajali sana. Mungu awatunze na muwe na weekend njema. Kumbuka leo ilikuwa ni mpera na mizizi yake. Sawa. Love you.